Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Mtumishi akakuja na ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, anasema kwamba anayekunywa pombe na anayekunywa soda vyote ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hiyo kitu bwana, yani hiyo imeenda. Mtumishi ni mjinga, hana akili mtumishi, yani anazingua nini na nini, inakuwaje? Na hebu tueleweshe kwanza kidogo kuhusiana na swala.
Sawa, umeuliza vizuri sana. Is good. Unajua mimi sikuwa naelewa kama mimi sikuwa ninajua kama hiyo clip eti iliendaga sana.
Oh, imezagaa sana hadi kila, yani kwenye masimu za watu ipo. Kwenye simu za watu ipo sana sana kabisa. Mimi huaga naiona sana. Sio, yani siwezi kupita kwenye status. Hata mimi mwenyewe huaga nilikuwa nakuposti sana. Yes.
Unanifurahisha sana. Nikikwambia kweli, kwa nini anayekunywa soda na anayekunywa pombe ni kitu kimoja? Watu walishindwa kuelewa kwa sababu ya elimu. Kuna kitu ambacho kinaitwa kafi. Najua ushakunywa kafi.
Yes.
Kafi ukiinywa kitu gani waga kinakupata?
Sometimes kwanza unakuwa na yani usingizi unakuwa wa uji, yani unakuwa
Aha, yes.
kama vile, yes, umejiondoa kwenye uhalisia.
Ndiyo, umejiondoa kwenye uhalisia wako, sivyo?
Yes, yes.
Ushakunywa energy drink.
Yeah, nishakunywa energy drink.
Unafahamu energy drink ya Monster?
Monster, yes, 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 yes.
Monster energy drink. Uwaga ina M yake na imechorewa hivi.
Yes, yes, yes.
Unajua zile M, unajua ile M yake ile, unajua ile ni Latin for 666.
No, I don't know.
Watu wengi waga juu hivi.
Hawajui.
Ile kama sio Latin ni Hebrew, lakini na hakika ni Latin 666. Ndio jinsi imechorwa ile M. Unajua pia unafahamu Red Bull,
Red Bull, yes. Wanaitumia hiyo sana na mimi.
kwa chapa yao au kwa nembo yao wameweka kibuo chenye mapembe alafu tena ni chekundu.
Mapembe chekundu, yes.
Ile ni alama kabisa ya pepo. Unafahamu Starbucks?
Alama ya mnyama. Starbucks, yes.
Starbucks kuna jini pale. Kwenye alama ya Starbucks kuna jini ambaye ana au wengine wamuitaga Medusa.
Medusa. Yes, Medusa, Medusa, Medusa.
Jini ambaye najua kama ana manyoka nyoka hivi ya nywele.
Manyoka nyoka, yes, yes.
Sasa watu wameshindwa kupata elimu kuhusu sugar.
Kwanza Medusa ilikuwa ni kweli au ni nadharia?
Medusa ni pepo kweli, uwaga ni pepo kabisa.
Sio nadharia kabisa. Ni kweli kabisa.
Ni halisia one, ni uhalisia wa 100%. Hii ni Medusa au ni nini? Yaani au ni Maimuna, haya yote ni mapepo kabisa.
Au nini?
Sasa watu walikosaga elimu ya sugar. Watu wanashindwa kuelewa kama sugar nayo inakupaga boost.
Ndio.
Too much sugar inakupa boost, lakini inakupa boost temporarily. Unaona? Mtu anapokunywa soda, mu research hiki kitu, unaweza kurusha hata kwenye simu yako, muko vijiko vingapi vya soda kwenye chupa moja ya soda vya sugar? Muna vijiko vingapi vya sugar kwenye chupa moja ya soda? Kwenye kale ka can. Munajaa, yani munajaa. Ila sasa kwa nini ule utamu mwingi waga hatuusikii? Kama kuna, najua kama kuna vijiko kama 10 na ngapi hivi. Kwa nini ule utamu wote waga hatuusikii? Hamuusikii kwa sababu wanaweka kitu ambacho kinaitwa kojic acid. Kojic acid inapochangamana na sugar, waga inapunguza utamu wa sugar. Haijamaanishi eti kwamba ile sugar imeondoka. Bado sugar imo ndani, ila ile kojic acid
Imevika. Ni kama vile.
imevika na ndio ile
Yes, yes, yes.
imevika ile nguvu ya sugar. Kwa hiyo sugar bado imo ndani, madhara bado yamo ndani, ugonjwa bado umo ndani, ila ule utamu ndio umepunguzwa, lakini ila madhara yake yote bado yamebeba humu.
Madhara ni kama ya pombe yani.
Kama ya pombe, yani ndio ule mzuka, ule mzuka. Kwa nini? Kwa nini naongelea sana ule mzuka? Unapokunywa ile soda unaingia kwenye mzuka wa kwa muda kabisa, mtu anapataga energy tena, huyo unadidimia pap. Pombe nayo ni hivyo hivyo, mtu akinywa pombe anapata mzuka, hu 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 hu, mzuka anadidimia. Unaona? Kwa hiyo lengo la somo ni mzuka. Mtumishi wa Mungu au Mkristo hapaswi awe anachukua vitu ambavyo vinampa mzuka wa kiakili. Yaani vyo ni vitu ambavyo viko balanced. Sio vibaya kunywa sukari. Sukari sio mbaya, lakini sukari nyingi ni mbaya. Unaona? Na ndio maana matajiri hawakunywagi soda. Nakumbuka kuna clip fulani ya Ronaldo. Ronaldo amemwekea cola
Nani anawekwa kwenye bench Ilikuwa same ya stage.
kwenye stage. Aha. Lakini akatoa ile Coca-Cola, akachukua maji akasema agua. Ile siku Coca-Cola ilipoteza hela kama nini.
Eti mamilioni ya dola kwa sababu ya ile kauli tu ya Ronaldo. Kwa hiyo hata ma-athletes wakubwa hawakunywagi hivyo vitu. Kwa nini? Wamekatazwa na madokta wasio wanakunywa hivyo vitu, vimebeba madhara. Sasa kama hawa matajiri wanakuwa wanajua kwamba hivi vitu masoda vimanini vingi sana, vingi sana vimebeba madhara, kwa nini wewe Mkristo ndio wewe unavikula kula? Kwa nini wewe unakula kula vitu ambavyo vinakuharibia afya? Pombe inakuharibia hali ya kuthink. Lakini hii soda, kwanza tena soda ni mbaya zaidi kwa sababu soda inakupa pia ugonjwa wa kisukari. Lakini hii soda hii inakupa magonjwa, inakupa fat, inaongezea fats. Unakuta unene fulani hivi ambao hueleweki. Inakuongezea ufat, lakini pia vile inakuwa inakupa mzuka kwa muda. Kwa hiyo point ya somo waga ni ya kwamba mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, Mkristo, mzuka wake anapaswa awe Mungu tu, sio kinywaji ambacho kinakupa mzuka fulani, vitu vya kibinadamu.
Vitu vya binadamu.
Hey, lakini kazini mtumishi waga anasinzia. Lala kwa muda utasinzia kazini. Unasinzia kazini kwa sababu unashinda usiku unaangalia kwa movie, alafu ukifika kazini unasinzia, unachukua kofi, unachukua vinywaji hivi vikupe mzuka. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa hivyo. Yesu hakufanya hivyo vitu. Unaona? Imeandikwa wamefunga. Gonga tu. Najua wako hapo watoto. Kiufupi, mtumishi wa Mungu atufundishi tu maisha ya kiroho. Mtumishi wa Mungu anafundisha pia maisha ya kiafya. Afya yako ikiwa nzuri, utakuwa vizuri pia kiroho. Watu wengi wanashindwa kuelewa hichi kitu. Na ndio maana Bwana alifunga sana. Unanipata? Ndio maana Yohana alifunga sana. Ndio maana Musa alifunga sana. Mungu anawatenga na vyakula kwa sababu anajua katika vyakula mna tamaa. Ukila kitu kizuri leo, kesho utakitamani tena ukile. Kwa hiyo chakula ndo jambo la kwanza ambalo wagali linatamaniwa na kila mtu, hata kama hana tamaa, lazima atakuwa anatamani tu chakula fulani. Hata kama yuko kwenye mfungo, kuna kipindi akili yake itampeleka kula fulani wana, nikifungua hapa nitakula chakula fulani.
Ula.
Hiyo ndo sababu ya kunywa soda na pombe ni kitu kimoja. Yaani ni kumaanisha vyote viwili vina madhara. Na kwa mara nyingi ndugu yangu, mtu ambaye anakunywa soda akimwona mtu anakunywa pombe angalia hivi. Unaona? Anashindwa kuelewa kwamba hii soda nayo imebeba ulevi ndani yake. Hii Coca-Cola hii nini imebeba mzuka fulani. Lakini pia kibaya zaidi imebeba kisukari. Unaona, inaleta magonjwa pia. Kwa hiyo it's worse. Unaona? Sasa hii pia ni kisiansi. Mtu yote ambaye anaweza kataya maneno aingie hata kwenye Google, hata Google inaweza kumsaidia, au aingie kwenye vitabu afuatilie madhara ya soda. Kwa hiyo imefikia kipindi hadi soda walitaka wazifungie na serikali kabisa. Unaona? Ni watu waga nakataa, lakini hadi serikali itaka ifungie soda, ilitaka ifungie vyakula vingi sana ambavyo viliharibu afya za Marekani. Kwa nini wafanye? Kwa sababu tamaa za watu mara nyingi waga zinashinda.
Sasa kuna kauli yako nyingine ambayo ulisema kwamba wiki mbili zilizopita nilimwomba Bwana anipe ruksa ya kukata nywele, lakini Bwana alikataa. Na hiyo kauli ilizagaa, watu wakaanza kucheka, wanasema wengine nini. Kuna mtumishi mwingine ambaye sitamtaja jina lake, nafikiri naye pia alikuja akacomment akasema kwamba haiwezekani, Mungu hawezi kumkataza mtu kukata nywele sijui na nini na nini, anayependa tu kuweka nywele zake vile kama ndio ile bangi ambayo alikuwa tulisikia sikia alikuwa anakunywa kunywa sijui anavutavuta sijui na nini, ndio hiyo ilimfanya aache tu nywele zake hivyo kama Rasta man. Kwa hebu tuambie kuhusiana na hilo swala kwanza.
Watu ambao wanang'aniaga sana nywele za Mtume Mali ya Bwana, cha kwanza mimi ninaamini hawajaitwa kunisikia. Hawajaitwa kuwa wanafunzi wangu. Unanipata? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwenye Biblia tukiongelea mionekano tunapaswa tuvunje Biblia nzima. Kama ni watu ambao wameonekana vizuri kwenye Biblia. Kwanza kuna kipindi Musa watu walimkimbia, unajua hivyo. Musa alitoka milimani watu wakamkimbia wakasema no, hataki kumuona Musa.
Ni chizi fulani.
Sura yake ilirudi inaogopesha. Yohana Mbatizaji alikuwa amevaa kingozi hivi, lungozi na kimshipi. Yeye naye pia alikuwa ni mnadhiri. Hakuchanua nywele, Nywele zake zilikuwa ndefu kama nini zaidi ya hapa. Yesu mwenyewe, unajua Kristo ni wanafiki sana. Yesu mwenyewe wakimchora wanamchoraga na nywele ndefu. Sasa je, Yesu yule Yesu ambao waga mnamchora, kwa nini mnamchora vile? Kwa nini mnaweka na, kwa sababu ndani yenu mnashuhudiwa ya kwamba alikuwa na nywele ndefu Kristo. Unaona? Hakuwa na vipara kama wachungaji wa siku hizi. Alikuwa na zake nywele. Wakichora hata wakina Petro wa nani, wote wanaweka na vimanywele hivi. Lakini mtu akija na nywele anasema hey, ni hivi na hivi. Sisemi ya kwamba kuwa na nywele ndefu kwa mwanaume sio aibu. Biblia inashuhudia ni aibu. Lakini kwa watumishi wa Mungu uwaga ni jambo la sharti. Yaani sheria za nywele kwa muumini sio vile vile kwa mtumishi. Sheria za nywele kwa mtumishi ni tofauti na kwa muumini. Kwa muumini sheria ni moja, mwanaume asikuze nywele zisiwe ndefu ni aibu, mwanamke achie nywele zake zikue, kwake hiyo ni uzuri wake.
Kwa watu wa kawaida hii.
Kwa watu wa kawaida, kwa mujibu wa Biblia. Sasa kauli yote ile ambayo kwa sababu kulifikia kipindi nikamwomba Bwana kibali, Roho wa Bwana akanipa kibali, nikanyoa nywele. Swali kubwa waga ni hili, kwa nini hao watu ambao walikuwa wanakataa, kwa nini hawakuja sasa wawe wanasikia mafundisho? Kwa nini sasa hawakuheshimu wito? Mwisho wa siku bado tu hawakuheshimu wito, bado hawakujali wito, bado hawakuja kuhudumiwa, bado waliendelea ku criticize vitu vingine. Kwa hiyo nikijibu wote ambao waga wanabeba tabia au huo ujinga, wanapaswa kuelewa kwamba sio kila mtu amekusudiwa kwenye maisha yako. Yaani mimi ninajua wapo watu ambao walikusudiwa watakuwa wananisikiliza, watanipenda, wataniheshimu, na wapo watu ambao hata nifanye nini hawatanisikiaga, wataendeleaga kuniona kwa dharau, hata niongee maneno ya maana hawataona maneno, wataona nywele. Na hiyo ndio ni sababu ya Mungu kuachia watumishi wake wawe na sura za ajabu ajabu, mionekano ya ajabu ajabu, kwa sababu anatafuta wale ambao watapenda maneno na sio vitu vingine. Sasa unapenda nivae suti nikupende, nikutongoze? Nikutongoze? Mimi kazi yangu sio kukutongoza wewe. Kazi yangu ni kukuhubiria Injili. Hey, mtumishi pendeza, mtumishi wangu anapenda, nipendeze, nioe mtoto wako. Nina mke. Na ananipenda na nywele zangu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo watu ambao waga wanabeba hizo kauli, siwezi nikasema wanakosea, kwa sababu vitu kama hivyo waga vinatokea. Kuna mtu kweli anaweza kafungwa na roho wa Bwana kufuatana na hali yake. Unakuta yeye waga iko hivi, kumbe hali yake pia ndio iko hivyo. Lakini mimi nawahakikishaga watu kabisa, na hata manabii wote, hata kipindi nilikuwa Kongo nilikutana na manabii. Manabii wa kule pia walishuhudia kwamba huyu mtu ndio wito wake. Lakini pia nilikuta pia Kongo kuna watu ambao wametumika kwa mfumo huu kumbe. Kwa mfano kama Mama Rebeka. Mama Rebeka alikuwa na nywele ndefu naye alikuwa anachanua. Lakini watu wanamsifia Mama Rebeka. Wanasema Mama Rebeka nabii mkubwa sana wa Kongo. Hivi na hivi, nabii mkubwa sana. Kwa nini wasemagi Mama Rebeka akupenda kuchanua tu kwa sababu ni mchafu? Kwa nini hawasemi hivyo? Kwa hiyo mwisho wa siku wale ambao walikuwa kwa Mama Rebeka walimpenda Mama Rebeka. Wale ambao walikuwa wameitwa kwa Mtume Mali ya Bwana watampenda Mali ya Bwana. Unaona? Uligusia kitu hapa kwamba hata wewe nawe ulikuwa una posti lakini leo umefika hapa, tumeconversate kwa heshima, nimekupokea, umenipokea.
Nilikuwa na post kabisa. Nimekuja kabisa. Kabisa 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 kabisa. Kama hivyo kabisa. Na mimi nilikuwa na posti kabisa, yani mimi nilikuwa na posti kusema kweli. Yani siwezi kuficha, watu wanajua. Ya watu wanajua kwa sababu na posti. Na mimi nilikuwa na posti kwa hivyo hivyo tu. Yaani na posti kwa utani. So kuna nyingine ambayo kauli ambayo uliongeaga. Kwanza kabla sijaenda huko, kuna wengine wanasema kwamba labda ameacha nywele zake kwa sababu ya labda ni uchawi, ndo kuna madawa yake, masharti yake, mganga alimwambia kwamba usikate nywele, wewe unakata nywele kwa muda maalum. Ya wewe unakata nywele kwa muda maalum. Na sio tu hivyo, ni uchawi na ushirikina.
Sawa. Hapa hii ndo sababu nimeleta Biblia. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 ndo mara ya kwanza Bwana anatoa maagizo kuhusu manaziri. Kwa hiyo tukienda kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 aya ya 5, Biblia inasema hivi: Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikie kichwani mwake. Hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu. Ataziacha. Soma hapa sasa ndugu yangu, nywele za kichwani mwake zikue,
Ataziacha nywele zake ndefu ndefu.
ziwe nini? Ziwe fupi.
Hapana.
Iwe ni kipara.
Hapana.
Aha.
Mtumishi sasa. Ni hatari sana. Nafikiri mmesikia kwa wale ambao walikuwa mna doubt kwamba mtumishi labda ni mchawi, ni mshirikina, sijui na nini, amefanya hivyo, amekuja na vitu vya uchawi nini na nini. Okay, kuna nyingine trending sasa ambayo ilikuwa ina trend. Ulienda kule Kongo, mawapi, Kenya na ulifanya miujiza mingi sana. Kuna video ambazo nilikuwa naziona, kuna TV fulani ilikuwa na posti, naona kabisa unawaombea watu, unawaponya watu, na mlienda kule kama watu wengi ila mkarudi wachache. Mmoja wenu mlienda watu watatu.
Tulienda watu watatu. Tulienda watu watatu, alienda mimi, Mtume Mali ya Bwana, alienda mwinjilisti Dieudonné au evangelist Dieudonné, na alienda mzee wa kanisa Meshaki.
Unajua watu walivyosema mtumishi Meshaki amekufa wakafikiri labda ni wewe.
Watu wengi walizani ya kwamba ni mimi ndo nilifariki. Aliyefariki ni mzee wa kanisa. Nilikuwa ninamuita Mazi. Mazi. Alikuwa anaita Mazi, yani Mazina. Ambaye alifariki ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa ambaye tulikaa naye hapa. Alikuwa hapa pamoja na mke wake na alikuwa kwenye maandalizi ya huduma, na alikuwa tayari ameanza kufanya kazi ya Bwana, na hata kama alifuatilia hata vipindi, Mungu alikuwa ameanza pia kumtumia kwa viwango vya juu sana. Ila tutaingia kwa undani zaidi, nasubiria maswali yako, nita explain watu mambo mengine ambayo labda yalikuwa bado hayajasemewa, kwa sababu mambo mengi mimi sijayasema.
Sema ndio.
Na ndio maana kwanza ningetaka nishuhudie ili tusisahau.
Yeah, inabidi tuanze hapa hapa.
Naweza nikasema kwa nini nilikubali uje kwenye interview. Ijapokuwa watu wengi waga wanapenda ni interview, ila waga sipati kibali.
Kweli kabisa.
Nilifanya kufika hapa kupita siku kadhaa, niliona wanani interview na ndugu Makems, dot connect, yeah. Ndugu Makems anani interview, ila alikuwa anani interview live nje. Sasa ulipotuma message, nilipo message nikaona jina, nilifahamu hili ni channel ambalo nilishawahi kuliona lina la maandishi wa habari. Nilifuatilia siku kadhaa.
Kumbe mtumishi ananifuatilia, ndio maana baraka zinazidi kuwa juu zaidi bwana. Asante sana.
Unaona? Kwa hiyo nilijua, nilipoona ndugu Makems kwenye maono ilikuwa ni mfano wa wewe utakuja kwenye interview. Ndio maana nikajua ni kusudi la Mungu, Mungu anataka huyu brother ani interview na kuna kusudi fulani hapa katikati.
Na ndio maana niliona ni urahisi. Watu wanasema kwamba ni mgumu sana kukubali interview, lakini ya kwangu nilimwandikia tu kiroho safi na akajibu kabisa vizuri. Kwanza nilikuwa naogopa labda hatojibu, sio unajua tena kwa, lakini amejibu kabisa kiroho safi. So tunataka utuambie kwanza safari yenu ilikuwaje, utufungulie kabisa, kwa sababu kulizuka mambo mengi. Mtumishi Meshaki bwana ameenda kuwatoa wenzake kafara nini na nini ili aongeze kitu chake ambacho alikuwa nacho. Mambo aliongeleka mambo mengi, hatufichi kitu chochote. Tupo hapa na mtumishi atakwenda kutufungulia kila kitu ambacho kilikuwa kinajificha kule. Hebu karibu mtumishi.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikakisema, tangu nianze kazi ya Bwana sijawahi kupunguka viwango vya kiroho. Nilianza na macho ya kiroho hadi leo waga na macho ya kiroho. Nilianza nina vipawa vya uponyaji hadi leo nina vipawa vya uponyaji. Nilianza nina mamlaka hadi leo nina mamlaka. Sijawahi kupunguka viwango hata hivyo hata vimoja. Kwa nini nimegusia hapo? Kuna kauli ambayo nishakusikia sasa, kunaweza kuja kijana hapa anakuja labda ajoin huduma. Waga ninawapokea, waga sifukuzi. Useme tu ulifika, ungekuja hapa last month. Kulikuwa vijana karibuni, nyumba ilikuwa imejaa na vijana. Sasa vijana hao wengi waga wanachukizwa sana na waga wanachukiwa sana na wazazi wao. Na wazazi wao waga wanachukia the fact ya kwamba vijana wanaishi hapa. Kwa hiyo wengi wao waga wanajengewa masifa ya kwamba wamefugwa, eti wamefugwa, eti nini.
Wamefugwa. Anawaonea huko, anawatumikisha nini na nini.
Kwa mfano hapa kuna vijana wengine ambao niliona sio vizuri kwa sababu walikataa shule, walikataa kazi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu shule kuelewa kwamba kila mtu hapa anahimizwa shule, anahimizwa kazi, anahimizwa vitu ambavyo anahimizwa aoe, unaona, anahimizwa vitu ambavyo vitamsaidia kimaisha kila mtu.
Sasa kuna kauli ambayo washa kuitumia watu ya kwamba eti ataiba nyota yenu.
Anawatumikisha kweli kweli.
Aha, watu wanapaswa kujua hiki. Kipindi Bwana aliniinua nilikuwa mimi mmoja.
Wewe mmoja.
Wakati nilivuma, nili take over the internet, nilikuwa mimi huyo. Sasa kwa nini sasa hivi ndo nihitaji nyota zenu? Alafu kitu kingine, mimi uaga ninaambililia hata watumishi wote hapa. Hakuna mtu ambaye hapa ananizidi nyota. Naambiliaga. Ila mimi nina uwezo wa kuinua nyota zenu. Kwa nini? Unapokaa na mtu ni kama vile kamoto kadogo kakikaa karibu na kimoto kikubwa. Kile ule moto mdogo unavaaga moto mkubwa.
Mkubwa, yes. Join kwenye
Mtu ambaye ana nyota ndogo yani hawezi akatumika kwa mtu ambaye ana nyota kubwa. Mchawi anatumiaga mtu ambaye ana nyota kubwa. Unaona? Sasa nimtaka tu nigusie hapo ni debunk hiyo kauli. Kauli nyingine ambayo nilisikia sasa hii ni kwa upande wa mafamilia. Eti inasemekana eti mzee wa kanisa alikuwa na nyota kubwa ya kuhubiri kuliko mimi. Kwa hiyo niliona nimtoe kafara. Cha kwanza, mzee wa kanisa hakuwa anajua kuhubiri. Unaona sasa ujinga ambao watu wanafanya. Mzee wa kanisa alikuwa ni muombaji. Kiukweli hiyo ndio sehemu ambayo alikuwepo sana.
alikuwa anaweza sana.
Kuhubiri hakuwa anajua kuhubiri. Na hivi ndio maana nasemaga haya mapepo haya ya kiganga nini, kazi yao ni kudanganya. Mtu ukimwambia mtu yote hapa eti mzee wa kanisa alikuwa na nyota ya kuhubiri, labda wangesema mwinjilisti alikuwa na nyota ya kuhubiri. Na kama ni kuomba, hakuna mtu hapa ambaye ananizidi kuomba. Nikisema anazidi kuomba, yani kuomba yule kwa muda mrefu, waga tu ninafungwa na Bwana. Lakini nikisema niombe, naombaga kweli. Kama ni hiyo kuhubiri, sidhani kama kuna mtu hapa ambaye anazidi kuhubiri. Kwa nini nimegusia? Sisemi ili kujisifia, ninavigusia ili watu waelewe jinsi ulimwengu wa roho unatumika kwenye upande wa kafara, kwenye upande wa kutoa watu, kwenye upande wa mambo kama mambo ya ushirikina. Kunapaswa kuwe kitu ambacho kimeinukia zaidi. Kwa mfano, unaweza kuwa uko hapa labda unatafuta nyota kuinua nyota yako ya kuinterview. Na labda kuona mwanangu amebeba nyota kubwa zaidi kuliko wewe. Hapo ndo watu waga wanaua au watu wanachukua kile kikubwa zaidi wanajiongezea, au kikiwa ni kitu ambacho labda kiko sawa sawa na wewe unakiongezea. Lakini hao wote wa brother, watu wanashindwa kuelewa kwamba cha kwanza walikuwa ni wazinzi. Mzee wa kanisa, mwinjilisti, walikuwa wanaenda kwa mfano mwinjilisti ushuhuda wake kwa YouTube alikuwa ni mganga wa kienyeji. Walikuwa wanaenda Afrika kwa sababu tu ya wanawake. Watazini na wanawake. Na sote hawajaoa, walikuwa yani mashuhuda yako available kwenye YouTube. Wanazini. Hakuwa mlevi sana, ila pia alikuwa mara moja mara moja. Kipindi aliokoka mzee, kama kuna watu ambao walimpenda Mungu, yamkini mzee alikuwa ni number 1. Unaona? Na kipindi alimpenda Mungu, hivyo vitu aliviacha. Aliacha wanawake,
Akaachana sasa dunia.
aliacha anasa zote za dunia. Na ndio maana kuna yule jamaa anasemaga nikimuona naweza nikampiga konzi. Kuna jamaa ambaye alichukuaga sakata la Afrika, wakabuni maneno eti walikuwa Kenya wakashindwa. Alafu kajamaa kanaongea na confidence sana, ebo ochwa, ebi ochwa ina bo basena. Kale kajamaa naona kama vile ni kashetani fulani hivi. Yaani mzee wa kanisa jinsi walimportray na community ya Wabembe. Ndio maana nasema Wabembe Fizi itakuwa ni nchi ambayo italaaniwa kwa muda mrefu. Walishindwa kumportray kama mtumishi wa Mungu. Unakuta wanaweka picha zake pale anacheza mpira, alikuwa mchezaji wa mpira wa timu fulani. Huyu hakuwa mchezaji wa mpira, aliwahi kuwa mchezaji wa mpira. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mzee wa kanisa, alifanya kazi ya Mungu Afrika. Unanipata? Alifanya kazi ya Mungu Marekani, amelea watu hapa, amelea watu pia na Afrika, alihudumia watu, watu walipona, watu walishuhudia. Unaona? Alafu wanakuja kumportray, wanaweka mapicha zake za mpira pale, amevaa kapitula. Unaona akili za watu wanashindwa kuona mema, wanashindwa kuona, wanashindwa kumweka kwenye upuuzi. Unaona? Wanashindwa kumweka kwenye upuuzi eti Wisconsin imefiwa mchezaji wa mpira ambaye upumbavu gani huo? Unaona? Kwa hiyo kifo cha mzee wa kanisa Ugumu waga ni pale kujua, je, ni mapenzi ya Bwana au sio mapenzi ya Bwana. Na hapo ndo ambako sasa nitajibu, ninasubiria swali maalum ndo nitajibu jibu maalum ni aje mzee wa kanisa kabisa alifariki. Chanzo kubwa kabisa cha mzee wa kanisa kilitokana na nini? Ambao najua chanzo kubwa ni watu wachache sana, ila leo ndo nitaweka chanzo maalum, kitu ambacho kabisa kilimuua mzee wa kanisa. Hivyo vyote vitu hivyo ni speculation. Watu wanaweza kafikiria kitu ambacho wanafikiria, lakini ukiongelea habari za nyota, habari za nini, ndio hivyo ni vitu vingine tofauti. Unaona, Mungu aliniteua tangu nikingali mtoto mdogo, kabla sijazaliwa, alinipa nyota kubwa, aliniinua, niliinuka kihuduma, nilikuwa peke yangu kwenye YouTube. Mnaona, nilikuwa ninaongoza ibada hapa mimi mwenyewe, nilikuwa ninafanya kazi mimi mwenyewe, kila kitu nahudumia watu mimi mwenyewe. Lakini ghafla, hey, ameiba nyota, hey, ameongezea nini? Hivi unaweza kuongezea kitu au tuseme cha shetani, alafu hicho kitu hicho kitu kiwe kinabadilika. Mtu yeyote ambaye anaongezeaga nguvu za giza, mtu yeyote yule ambaye anaongeza nguvu za kipepo, uwezo wa kubadilisha watu, eti mtu aache pombe, aache nini, huu uwezo waga upo. Wanapaswa elewe kitu, kazi yake ni watu waje watoe sadaka, watoe nini. Sasa mara ngapi watu wanataka, wanatoa manini, wanatoa nini? Hivyo vitu havipo. Unaona, sisi kubadilisha mioyo ya watu iache dhambi, mzinzi aache uzinzi, msharati aache usharati, mtu ampende Mungu, amtegemee Mungu na amfurahie Mungu ibadani. Yani asiwe anakuja ibadani kwa sababu amemforce, aje ibadani kwa sababu Mungu anapenda aje ibadani. Mungu anafurahishwa na yeye kuwa ibadani. Unanipata? Sijui kama sasa nimegusia vingi kwa sababu
Yeah, ili watu waelewe. Sasa haina shida, iko vizuri.
iko broad sana.
Yeah. So kwanza kabla hatujaweza kuuliza alikufa na nini nini na nini na nini na nini, hatujaongelea. Tunataka tujue kwamba baada ya kwenda kama crew ya watu watatu kama ulivyosema, sawa? Mlianza kufika wapi na huduma mlifanya wapi na wapi na wapi na wapi, na nini ambacho kilitokea kule?
Sawa. Tulifika, tulidimia kwanza Chamazi.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.